Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Hamis Moshi, jina sana natumia kama Prova.
Prova.
Ya Prova.
Okay, Mr. Prova. Kwenye sanaa una malengo gani?
Ah, brother, mimi ni mtu ambaye na malengo na sanaa na natamani nifike mbali sana.
Ndio.
Kwa sababu sanaa ni kitu ambacho nakipenda. The way inapelekea mpaka naweza nikaacha mambo yangu nikaja kwenye sanaa.
Na unaweza ukatupa kidogo historia fupi ya maisha yako ya sanaa toka umeanza kipindi hicho mpaka sasa hivi umefikia hapa, na huko mbele labda unatarajia kufanya nini?
Ah, sanaa sina muda nao mrefu, ila na kama miezi 6 hivi. Katika hiyo miezi 6 ni mtu ambaye nilipitia changamoto katika sanaa. By the way, nilikuwaga na marafiki unajikuta wanakukatisha tamaa, wanakwambia "Ah, vitu gani hivi unafanya tu wenzetu kwenye jobu", na wanakukatisha tu tamaa. The way mimi nikawa na focus sana na kitu ambacho kipo moyoni. Kama miezi 3 imepita, tukampata Ticha Badi. Tulivyompata Ticha Badi, so ni ticha ambaye anapenda kila kijana aliona kitu akioneshe. So mimi nijitahidi sana, na akaniambia dogo, unaweza kazana, na sikuchoka kwa sababu mwenyewe najijua naweza. So mimi napenda nikipewa sini niue. Ni mtu ambaye nakasirika sana, ingali nikipewa sini afu mwenzangu nimeupandishwa naye akiniharibia, waga nachukia sana bro. Ni mtu fani ambaye waga nawahi kumind hivyo.
Na ni sini gani ambazo unapenda wewe kuzicheza, yani ambayo mtu huyo akikuharibia unajisikia yani kama moyo unauma hivi?
Hasa nipewe sini nimfanye mtu awe mnyonge. Yaani nikikufanya uwe mnyonge bro, oh utajuta. Yaani utajuta. Hivyo tu.
Kwa hiyo unacheza kama nani yani?
Napenda kucheza kama Nagwa, ngoma Nagwa. Ya, anamkubali sana brother pale. Ya kucheki vile vipengele vyao huwaga naiba sana. Kwa hiyo nikipandishwa sini kwenye sini na mtu huwaga naangamiza kwenye hizo sini.
Okay, utajisikiaje kama umekutanishwa na Nagwa au umecheza naye kabisa movie yani?
Kama msanii ni kawaida kukutana na watu, ila so the way nitajisikia vizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye na ndoto naye nicheze naye movie.
Ndio.
Kwa hiyo nitafurahi sana brother, kwa sababu kuna vitu naiga kutoka kwake, kuna kauli zake tu, zile kauli zake hata kama mmesimamishwa na mtu kwenye sini, ukiziongea pale mpaka ticha anaweza akasema dogo, kweli unaweza. Hivyo.
Okay, kuna watu ambao wanakufuatilia, labda kuna neno ambalo ungeweza kuwaambia?
Mimi nawaambia wapenzi watazamaji wasichoke. Ni mtu kama una kipaji chako usikatishwe tamaa na maneno ya watu. So maneno ya watu yana asili ya kuvunja moyo, ila wewe piga moyo konde, tembea mbele.
Oh. Asante sana bro.
Okay,